Na mtazamaji, tukisalia bado kwenye masala ya uchaguzi ni kuwa uchaguzi mkuu ujao bila shaka ni uchaguzi wenye ushindani mkubwa wa kisiasa nchini, na huku wagombeaji wanne wakiwania urais, wawili kati yao wanafahamika zaidi wakiwa ni mgombeaji urais kupitia muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga na mgombeaji urais kupitia muungano wa Kenya Kwanza William Ruto. Na huku uchaguzi huu ukikaribia, kituo cha televisheni cha Channel 1 kilikusanya maoni ya watu hapa jijini Nairobi, na wengi wao walitaka uchaguzi wa amani na kutimizwa kwa ahadi kwenye manifesto baada ya uchaguzi huo wa tarehe 9 mwezi Agosti.
There is so much uncertainty regarding the grade 6 students, whether they will be where they will be hosted, is it in high schools or in primary schools? So I think that should be a priority. Even when they come in, immediately they come in into office, before they even sworn in, they should have that in mind.
The leaders to come to us now work on the projects that they've set and they make sure that we don't struggle. Saizi nimetoka government office and what I've seen I've not liked. Like, it should not happen like that. The leadership should be conscious of things like that. So we want change.
Kuna many uncertainties na like kama mimi naingia kampo na sijui what in the next 4 years kama nitapata job ama nitakosa, unaona. Na pia in terms of sports, mimi kama mimi ni footballer mkali, na pia naona siwezi chukua hiyo line juu naona haina hopes, na pia like wajaribu ku streamline hizo sectors, na tuwashukuru sana kwa sababu sisi ndio wale watu wa kesho, sisi ndio watatuachia hii nchi, na wenye wana handle inatu affect now, tomorrow and forever.
Hata chakula iko juu sana. Kwa hivyo tungependa tu watushughulikie vile watoto watasoma, hata wakisukisha vitu chini, at least tutakuwa na ile morali. Najua hatuwezi tukachagua watu mwishowe tena bado maisha inakuwa ngumu. At least tuchague watu wenye tunajua watatusaidia hapo mbeleni.
Na haja kuteremka nyumbani juu wengi wanateremka, na ukiangalia hizo kura wanaendelea kupiga juu wanahofia kwamba kunaweza kuwa na machafuko, na hiyo kutravel ndio inachangia hiyo machafuko, hata kama haingekuwa, alafu inakuja inakuwa, but wakistick mahali penye wako na tukae like brothers.
I'll be voting from Kajiado County. Hii uchaguzi, what I'm expecting as a young person is leaders who are able to look at us as a people, because we've suffered for a long time and it is time for a change. We are also voting for change. So the leaders we shall bring in, all we are asking is for peace. For those who lose, lose with integrity. For those who win, win with grace.
Kuhusu uchaguzi nataka amani ikue, watu wakae kwa amani baada ya uchaguzi, na tunaombea mwenye atachaguliwa kama rais, mbunge, atengeneze nchi ikuwe na mafanikio mema.
Na ndio hivyo mtazamaji, ujumbe unaosheheni ni amani, amani na amani.